Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa, jina langu ni Ramadhan Omari. Vipindi vya upepo mkali bado vinatarajiwa kuendelea kwa siku ya kesho katika baadhi ya maeneo, hususan yale ya ukanda wetu wa pwani pamoja na ziwa Tanganyika. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya pwani yetu yote. Pia mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya ziwa Tanganyika. Hivyo ni vema kwa wananchi na watumiaji wa bahari pamoja na ziwa Tanganyika kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Kwa maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na kwa usiku wa leo, matarajio ni kwamba maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuendelea kuwa na hali ya ukavu, lakini pia vipindi vya baridi vinatarajiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 6 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na siku ya kesho, matarajio ni kwamba maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Ni hayo tu kutoka kwa Mamlaka ya Hewa. Tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.